Nataka nifundishe kitu moja. Nataka nifundishe alasiri hii jinsi vile unaweza kutengeneza kutumia yani mabango ama chain, tunasema beads, ambapo sijajua kwa Kiswahili beads zinaitwaje. Zile vitu ambavyo wadada wanafunga kwa mikono, wengine wanafunga kwa miguu, wengine wanafunga kwa viuno. Zile vitu vinaunganishwa vidogo vidogo, vinafungwa hapo, na hata unaweza kubadilisha, unaweza kutumia nyororo chain, unaweza pia kutumia kubadilisha hata saa, unaweza badilisha ring, chochote ambacho unaweza ukatumia. Sasa hasa kwa wadada, watu wa kike, ninawashauri ni vizuri kutumia hizo beads kwa hii reward. Hii kitu yenye nafundisha hapa leo ni video ambayo inaweza tunafundisha jinsi ya kuvutia bahati mzuri na baraka juu ya maisha yako ukitumia hizi vitu. Utaomba Mungu akusaidie kuunganisha, unapotumia hizo vitu zikuletee bahati nzuri, vitu vyema vije kwako, vitu vizuri, milango mizuri ifunguke, yani good luck, bahati nzuri ije kwako na baraka za Mungu zikuje kwako. Na hiyo generally ni lazima uwe na kibali. Kwa hivyo hizi ni vitu ambavyo naweza kukusaidia namna ya kuviunganisha upate kibali, ikuletee baraka za Mungu na vitu vyema ama mambo mema ama milango mizuri katika maisha. Sasa utahitaji tunda la nazi ambalo liko na maji, utahitaji sukari ya kawaida ambayo tunatumia kuoga. Kitu kingine ambayo utahitaji ni hizo chain, hizo beads ama hizo nyororo, hizo bango ama hizo ring ambao utahitaji. Na kitu kingine utahitaji kitambaa cheupe ambacho hakijatumiwa popote. Ni nini utafanya na hizo vitu? Utafungua shimo katika tunda la nazi, shimo ambalo linatoshea, usimwage maji. Alafu chukua zile beads uweze kuingiza ndani, ama ile chain uingize ndani, kila ring uingize ndani, kila ambacho umechagua kutumia uingize ndani. Ukishaingiza ndani, chukua na mikono yako sukari. Wewe chukua sukari mara tatu ukiweka ndani, usiweke na kijiko, usiweke na kitu chochote. Make sure unaingiza sukari na mikono yako mara tatu. Unabeba hivi na vidole, unamwaga ndani mara tatu. Kishamaliza, tema ndani ya hiyo shimo katika maji yale, tema mate yako mara tatu hapo ndani. Tema mara tatu mate yako hapo ndani, alafu uishike, uifunge ndani ya hiyo kitambaa cheupe. Alafu uanze kuomba kile unataka kutumia. Kama unataka Mungu akulinde, unaomba Mungu unapoitumia ulinzi ukuje. Unataka nini? Bahati nzuri ya aina gani? Useme na Mungu unapotumia chombo kile, yale mambo yafanyike kwako. Wengine wanafikiria kwamba hizi vyombo kuvitumia ni makosa. Angalia vile nakueleza, uombe Mungu kwamba unapotumia ni sawa sawa tu na kusema hii ni Panadol. Baba, ninaomba ninapoitumia inisaidie nipate utulivu wa kichwa kuuma, nipone. Hii ni chakula. Baba, ninaomba ni vitu ambavyo vimetengenezwa kwa mikono ya mwanadamu, vyakula vya asili ni wewe unapeana. Ninapoitumia niwe na afya nzuri, niendelee vizuri, nipate kushiba na niwe na afya nzuri ya mwili wangu. Maji haya ninapokunywa yaniondoe kiu. Hii sabuni ninapoogea ilete baraka na faida katika maisha yangu, nioge na matatizo yatoke. Yani ni maombi tu. Ninapotumia hii chain, naomba ulinzi, naomba bahati nzuri, naomba milango mizuri. Punde ninapokuwa na hii chain katika kiuno au ring hii katika mkono, naomba watu wema waje kwangu, bahati nzuri nibishie mlango. Unaongea na Mungu, si kwamba hiyo vitu ndio unaviamini, unaunganisha, unaomba kibali kwamba unapovitumia Mungu akuletee. Unaona? Na mtu mmoja aliniuliza, na ukiomba tu bila kutumia hizo vitu, je, inaweza tendeka? Inatendeka. Hizo ni dimension tu, ni njia tofauti tofauti. Unaweza omba bila, unaweza omba pamoja nayo.
Lakini nataka nikuelimisha ya kwamba katika dunia hii kuna vitu ambavyo vimetengwa kwa ajili ya kusudi fulani. Kwa mfano, unaweza omba tu, Mungu, ninapooga maji haya naomba mwili wangu uwe msafi, alafu naoga. Iko tofauti na mtu mwenye ametumia sabuni akaomba akasema, Mungu nisaidie, napotumia sabuni kuoga mwili, basi naomba matatizo na ile uchafu wa mwili utoke. Anayeoga na sabuni anautoa uchafu kwa rahisi na pia kwa wepesi na kwa njia sawa kuliko anayeoga maji peke yake bila kutumia sabuni. Nataka uelewe hivyo. Sasa ninapokufundisha hili jambo mpaka ulielewe. Naomba Mungu akusaidie kuelewa. Unaweza sikia lakini kuelewa iwe shida. Sasa hiyo ndio sababu na kueleza, hata mtu akiomba tu bila bado inaweza fanya. Lakini mtu akipata chombo cha asili ambacho kimetengwa kwa ajili ya jambo hilo inakuwa bora zaidi. Sasa nafikiri umenipata. Mungu, ninamwamini Mungu kwamba nitapona hii kichwa kinaniuma katika jina la Yesu, amen. Kichwa inapona. Hiyo inawezekana. Na pia inawezekana, namwamini Mungu, dawa hii ni ya kichwa. Waliotengenezwa uliwapa hekima ya kwamba hii chemical wameweka hapa ni kimeza, uchungu wa kichwa utaisha. Ninaomba katika jina la Yesu, napomeza uchungu wa kichwa uishe. Unaona, hiyo ni tofauti. Si kwamba sasa umeenda kinyume. Sasa ni vitu kama hivi nafundisha. Ni utambue ni chombo gani na ni chombo cha sawa aina gani kinaweza kufanya hiyo. Sasa hapa kwa chain unazibadilisha hivyo, ama beads unazibadilisha hivyo. Uombe kibali, uombe favor, uombe chochote ambacho unataka. Ukimaliza kuomba utakifunika katika hiyo kitambaa cheupe, ukifungie mahali kwa siku 21. Itakaa pale bila kuguswa na mtu. Fungia kwa drawer yako, weka kifuli. Baada ya siku 21 sasa unaweza kutoa, alafu uanze kuitumia. Unaitumia sawasawa na vile uliomba, uangalie Mungu akitenda. Utapata kibali, utapata milango isiyo ya kawaida, mambo yatakuendea vizuri. Chain watu wanavaa, lakini si kila mtu anavaa kwa njia hii. Wengine wanavaa kwa njia mbaya. Chain ring watu wanavaa, lakini si kila mtu anazivaa kwa njia hii moja. Kuna njia mbalimbali watu wanavaa hizo vitu kulingana vile waliunganisha na mingurano. Wengine wanavaa tu kama umaridadi, havina chochote. Sasa Mungu akusaidie. Basi ukimaliza ile nazi sasa haina kazi, na maji yake unaweza tupa, lakini ile chain ama ile ring unaweza itumia kwa njia hiyo, naye Bwana Mungu atakusaidia chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Nimeomba ya kwamba utakapoitenda hii video ikuletee faida na baraka na milango mizuri ije kwako. Kutanisha hii video na wale ambao wanatamani kusikiza hekima aina hii, inaweza kuwasaidia. Tukutane kwa video ingine. Asante.